Ya, kiapo cha KASI Media ni pamoja na kuwatumikia Watanzania wote kuhakikisha kwamba tunawaletea taarifa zote zile ambazo zinaendelea kujiri kutoka hapa Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Yusuf Joel na leo tupo katika ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lengo likiwa tumekuja kusikiliza nasaha za wazee kwa vijana. Tunafahamu kwamba wazee mwendo wao tayari walishaumaliza. Kwa sisi vijana kazi yetu tunapita zile njia ambazo wazee wetu walipita. Kwa hiyo kitu gani tunatakiwa tujifunze kutoka kwa wazee, tutaenda kukisikiliza kwenye kongamano la nasaha za wazee kwa vijana. Ni nasaha gani hizo utatamani kuzifahamu, lakini pia nikufahamishe tu kwamba vijana wengi wamejitokeza siku ya leo. Ni kongamano ambalo linahusisha vijana kwa sababu tupo kuhakikisha kwamba tunaunga mkono Vijana Connect, na kama KASI Media tupo hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa zote ambazo zimejiri katika kongamano hili la Vijana Connect. Lakini pia nikufahamishe tu kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinaenda kuzungumzwa siku ya leo ni pamoja na kwa namna gani tunaweza kuzitumia fursa mbalimbali ambazo zinaendelea kujitokeza kutoka hapa Tanzania, lakini hata pia nje. Lakini pia miongoni mwa mijadala ambayo inaenda kuzungumzwa ni pamoja na stadi za maisha, teknolojia, kilimo, biashara na kadhalika. Nyuma ya kamera ni Shabani, hakikisha kwamba hamna kinachokukosa kutokea hapa kwenye kongamano la nasaha ya vijana kwa wazee. Na nikufahamishe tu kwamba tutakuletea vyote vijana. Naona nataka nizungumze kidogo na miongoni mwa watu ambao wamejitokeza hapa, na pembeni yangu hapa naye kijana miongoni mwa vijana ambao wamejitokeza katika siku ya kongamano la nasaha ya vijana kwa wazee. Mambo vipi?
Safi safi.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Toa Shabani Abdallah. Naitwa Toa Shabani Abdallah Saif. Paul Fosto mtu wa Mkwavinyi Kamwiva for mwana Mbaule. Hayo ndo majina yangu kamili.
Si, majina mbona kama vile yamekaa kilugha sana. Ndio majina yako halisi, nataka majina yako ambayo wewe kama ambao unafahamika ya official.
Official. Okay, naitwa Toa Shabani Abdallah. Hayo ndio yako kwenye cheti.
Toa Shabani Abdalla.
Ndio.
Leo kwenye Vijana Connect ni vitu gani ambavyo unatarajia kuvipata, kwa sababu tunafahamu leo na saa za wazee kwa vijana zinaenda kutolewa. Kama kijana, ni vitu gani ambavyo unatarajia kuvipata siku ya leo kupitia hii siku ya Vijana Connect?
Mi nafikiri kwamba hii dunia kama pasipokuwa na wazee nafikiri ingekuwa hovyo sana. Kwa miongoni mwa vitu tunavyotarajia kwenda kuvipata kwamba kuziendelea kuzivuna zile busara za wazee waliotutangulia kufika duniani. Na nafikiri kupitia na saa zao naweza ikabadilisha kwa hatua moja ama nyingine mfumo wa fikra zangu kwamba huenda labda nafikiria hivi nikapata busara mpya kutoka kwa wazee.
Shukrani sana.
Sawa sawa.
Naam, huyo ni Twaha, amekuja kwa ajili ya kusikiliza nasaha za vijana kwa wazee. Tuingie ndani tuangalie kitu gani kinachoendelea kwenye kongamano la nasaha ya wazee kwa vijana. Mimi ni Yusuf Joel, nyuma kamera ni Shabani, na kisha kwamba hamna kinachoharibika. Endelea kukaa na KASI Media, ulipo tupo.
Evarist. Doreen Evarist yuko kule nyuma. Sawa, hawa ndio wa vijana waliokuwa wamechangamka haraka zaidi ya wengine kwenye wale watatu wa mwanzo waliofanikiwa kuifollow account ya Vijana Connect leo. Tuwape makofi kwanza. Na niwakumbushe tu kwamba kila unachokifanya kina matokeo. Kwa hiyo ukichangamka utapata matokeo mazuri, na pengine ukichelewa pia unaweza kupata matokeo mazuri kwa namna yako. Kwa hiyo wala usijali, hawa watatu watapata matokeo yao baadaye. Kwa sasa nisipoteze muda zaidi, naomba nimkaribishe ndugu Henry Mwinuka, yeye atusaidie kutambua rasmi sasa wazee wetu ambao wako hapa ni nani, nani na nani. Mwanzo niliwapa majina yao na vyeo vyao vizuri, sasa wako hapa, mtawatambua kwa upana wake. Karibu sana Henry kwa ajili ya
Tuwaonyeshe wazee wetu kwamba hapa kuna vijana. Tusimame, tusimame. Sasa nitasema neno, utanifuatisha. Nikisema vijana unasema u, alafu nikisema vijana unasema kazi. Vijana kazi. Kwa hiyo tutaanza. Vijana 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 kazi.
nguvu, nguvu, kazi, kazi, kazi.
Naam, sasa mnaweza kuketi. Asante.
Asante, asante.
Waheshimiwa wazee wetu, wageni wote waalikwa, tumejaribu kufanya kile kitu huwa tunakifanya kwa Google tunasema, ili kuelewa mzee huyu ni nani na nani. Lakini mimi ningependa kwa ufupi sana niweze kutoa biography tunasema, au kueleza kwamba wazee hawa hasa ni akina nani, na pale ambapo nitakuwa nimepunguza baadhi ya nafasi zao, wazee wangu wataniwia radhi, lakini pia naamini wataweza baadaye wakiwa wanachangia wakaboresha zaidi. Ningependa kuanza na mzee Joseph Butiku.
Mzee Joseph Butiku amewahi kwenda chuo cha mafunzo ya kijeshi Monduli na alipohitimu alifanikiwa kupata cheo cha luteni na baadaye akaja kuwa meja. Lakini pia mzee wetu huyu aliwahi kuwa mtafiti binafsi wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sambamba na kuwa mtafiti binafsi wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mzee wetu Joseph Butiku pia aliwahi kuwa mkuu wa wafanyakazi wote wa Ikulu chini ya serikali ya awamu ya kwanza iliyokuwa ikiongozwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sambamba na hiyo pia mzee wetu Joseph Butiku pia amewahi kuhudumu kama katibu mkuu wa faragha na mkuu wa wafanyakazi wa Ikulu chini ya Rais Ali Hassan Mwinyi wakati wa uongozi wa awamu ya pili ya utawala wa nchi yetu. Sambamba na hiyo pia hapa tunapozungumza mzee wetu Joseph Butiku ni mwenyekiti wa bodi wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Foundation. Nafikiri tumekuwa tukisikia mara kadhaa. Yeye ndiyo mwenyekiti wa bodi. Sambamba na utambulisho huo wa mzee wangu Joseph Butiku, sasa nijielekeze kwa mama yetu mpendwa, Mama Zakia Menji. Mama Zakia Menji, yeye kwanza alizaliwa Disemba 31 mwaka 1946. Sijui wengi tulikuwa wapi, lakini na uhakika hatukuwepo. Hilo hakika ninayo na ninaweza kuthibitisha hata chini ya kiapo. Pia mzee wetu huyu ana shahada ya uzamili, yani master's degree katika historia ya uchumi ambayo alipata Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini pia mama yetu huyu, yeye kazi yake aliyoanza nayo alikuwa ni mwalimu. Pia alishafanya kazi na International Cooperative Alliance ambayo ilikuwa ikihusika na masuala ya ushirika katika takriban nchi 10. Mwaka 1988 Mama Menji aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Moshi. Mwaka 88, mimi nikiwa mkweli kabisa ndo nilikuwa na mwaka mmoja. Sijui mwenzangu ulikuwa na miaka mingapi, ila na uhakika wengi mlikuwa aidha kwenye hiyo level au wengine mlikuwa bado. Mwaka 1991 aliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Mwaka 1992 Mama Menji aliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Mwaka 1994 mpaka 1995 Mama Zakia Menji aliteuliwa kuwa mbunge na naibu waziri Wizara ya Afya. Mwaka 1996 aliteuliwa kuwa waziri wa afya. Mwaka 1997 mpaka mwaka 2005 aliteuliwa kuwa waziri wa maliasili na utalii. Na naomba nisisitize jambo hapa, ndugu zangu vijana. Mama Zakia Menji kwenye eneo hili au wizara hii kabisa ya maliasili na utalii, yeye ndiye waziri ambaye amepata kuhudumu au alipata kuhudumu katika wizara hii kwa muda mrefu zaidi toka kuumbwa kwa dunia, naweza nikasema. Yaani ni kwamba Mama Menji ameweka rekodi ya kuhudumu kwenye wizara hii kwa miaka 9, haijawahi tokea. Makofi tafadhali. Lakini pia unaweza ukaangalia Google pale utaona, kwa sababu ni rekodi, kwa hiyo ipo pale. Ukiandika tu the longest serving minister kwenye Wizara ya Maliasili utamwona Mama Menji, picha yake inakuja pale. Naam, lakini pia mwaka 2006 mpaka 2008 pia aliweka historia nyingine Mama Menji baada ya kuteuliwa kuwa waziri wa fedha wa kwanza mwanamke katika historia ya nchi yetu. Makofi tafadhali. Huyu ndiye Mama Menji jamani. Lakini pia Mama Menji alipata kuhudumu kama mbunge kwa takribani miaka 30. Makofi vijana, miaka 30 ubunge sio mchezo. Pia kwa sasa hivi tunavyozungumza, Mama Zakia Menji ni mwenyekiti wa baraza la Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST kwa kipindi cha pili. Aliteuliwa na hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, lakini pia mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan juzi juzi tu amemteua kuendelea tena kwa kuwa anatosha. Makofi kwake.
Sasa kwa heshima kabisa na kwa utulivu naomba nimtambulishe Meja General, mnadhimu mkuu wa jeshi mstaafu na balozi mzee wetu Abdurahman Amiri Shimbo. Naomba tuende kwa utulivu kidogo kwenye eneo hili. Mzee wetu huyu ana historia adhimu sana ya kiuongozi katika nchi yetu. Ameshahudumu katika nafasi mbalimbali ndani ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWT. Lakini pia mzee wetu Abdurahman Shimbo alishawahi pia kwenda Seychelles. Wengine tunasema Shelisheli. Ndugu yangu Joram Mkumbi hapo ana lugha hiyo Shelisheli au Shelisheli. Naam. Mwaka 1978 alikwenda pale na kuwa katika kikosi cha JWTZ kilichoongozwa na Luteni Kanali Hassan Ngwilizi, ambaye kwa utafiti wangu nimegundua huyu Luteni Kanali Hassan Ngwilizi ndiye alimfundisha alipokuwa anasoma chuo cha Monduli kule. Sasa mzee wangu atarekebisha kama nimekosea, ila hicho ndicho ambacho nimekiona kwa utafiti wangu. Mwaka 1980 Luteni Colonel Ngwilizi alirudi Tanzania. Hivyo Meja Shimbo kwa muda ule akawa mkuu wa kikosi kilichokuwa kule Ushelisheli kikisaidia kulinda amani ya nchi ya Ushelisheli. Lakini pia baadaye alikuja kuhudumu kama mnadhimu mkuu wa Jeshi la Wananchi Tanzania, moja ya cheo kikubwa kabisa katika jeshi letu la wananchi Tanzania. Pia mzee wetu Shimbo amepata kuhudumu kama balozi wa Tanzania nchini China. Na hivi tunavyozungumza mzee wetu huyu yuko hapa mbele yetu. Bahati iliyoje! Kwa hiyo tuwapigie makofi wazee wetu vijana.
Na mtazamaji wa KASI Media, tumepata nafasi ya kuzungumza na mmoja wa waanzilishi wa taasisi ya Vijana Connect na atajitambulisha kwa majina yake, lakini pia nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na swala zima la Vijana Connect. Tumeona leo wameandaa jukwaa kubwa la na saa za wazee kwa vijana, mengi yamezungumzwa mle ndani. Habari yako mheshimiwa?
Salama kabisa, habari?
Safi, niko vizuri.
Niko vizuri, nashukuru Mungu.
Kwa majina unaenda kama nani mheshimiwa?
Kwa majina naitwa Wakili Henry Mwinuka, ni wakili wa kujitegemea lakini pia ni mmoja kati ya waanzilishi wa jukwaa la Vijana Connect Tanzania. Naam.
Na kama Vijana Connect, nini hasa lengo la kuja na jukwaa kama hili? Tumeona siku ya leo na saa za wazee kwa vijana zimetolewa na mambo mengine.
Lengo kubwa kwanza ni kama neno lenyewe linavyosema Vijana Connect. Neno connect maana yake ni kujiunganisha. Kwa hiyo dhima kubwa kwanza ni kutufanya vijana kuja pamoja. Lakini sisi tumeona njia ya kwanza ni kutukutanisha pamoja, lakini kwanza kuwasikiliza wazee wetu, kwa sababu tunaamini hivi karibuni au miaka ya hivi karibuni tumekuwa vijana sio wasikivu wazuri na hatufuati ushauri kabisa wazee wetu, na tunaona wamepitwa na wakati na tunaamini tunajua kila kitu. Kwa hiyo sisi tunataka kuondoa huo utamaduni mbaya ambao unatuathiri sana vijana kwenye maisha yetu, kazi zetu, kwenye uongozi. Ndio maana makosa yamekuwa mengi sana kwenye uongozi, makosa mengi yamekuwa kwenye maisha yetu, kwenye familia, kila sehemu kuna vurugu. Lakini kwa nini? Kwa sababu tumejiondoa kwenye utaratibu wa kukaa chini na wazee, kuwasikiliza, kwa sababu wazee wanazijua njia, yani wao wameshapita kwenye hizo njia. Sisi tuna mwendo, tuna kasi, lakini wazee wanazijua njia. Kwa hiyo ndio maana tumeamua tukutane kupata hizi nasaha, wazee wetu waweze kutufunda, naweza tukasema kwa neno la Kiswahili zuri, tuanze sasa kujirekebisha na kuishi katika mstari ambao umenyooka.
Lakini pia tumeona kumekuwa na taasisi nyingi sana za vijana, kuna taasisi nyingi sana lakini zimekuwa hazifikii yale malengo kama Vijana Connect ambao kwa sasa hivi mmekuja na makongamano kama, tutarajie kuona makongamano kama haya siku za mbeleni mengi ama ndio hili la mwisho?
Yes, kwanza sisi nitoe kitu kimoja. Sisi hatutaki kujipambanua kama tu watu wa mikutano na makongamano, kwa sababu kama mnakutana hapa lakini hamkutani field, tunasema kule kwenye issue zenyewe, maana yake hamwezi kuachieve chochote. Watu watakuja hapa, watasikiliza, wataondoka, wataandaa tena vijana wengine hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi kama Vijana Connect tumejipanga kutekeleza, yani kwenda kwenye utekelezaji wa mambo. Kama ni vijana wanaotaka kilimo, tutekeleze, tuone kweli kuna vijana wametoka huku nje ya kilimo wameingia kwenye kilimo na wanafanikiwa. Serikali yetu imeweka fursa nyingi, ardhi ipo, Tumeona serikali ya Mheshimiwa mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Kilimo wanaandaa mashamba kwa ajili ya vijana. Sasa lazima tujiandae na sisi kifikra, tuwe tayari kujiandaa kiuvumilivu na tuelewe pia haya mambo. Kwa hiyo sisi Vijana Connect tunataka kwenda field, tuwatoe vijana, tuache hii ya kuhudhuria makongamano tu na kuongea, lazima tuende kufanya vitu. Mwakani tutakapofanya kongamano litakuwa pia ni kongamano litakalotoa mwangaza kwamba vijana wamefanya nini toka mlipofanya kongamano la nasaha za wazee kwa vijana mpaka mwakani. Kwa hiyo kuna vijana tutaamini watakuwa wameshaingia kwenye kilimo, kuna vijana watakuwa kwenye mambo ya IT, kwenye media, nao watakuwa wamepiga hatua fulani. Kwa hiyo tuna mpango wa kuanzisha kitu kinaitwa Vijana Connect Center. Hii ni center ambayo sasa vijana watapata nafasi ya kuwa kwenye makundi yao na kuchakata mambo mbalimbali kwa pamoja na kutekeleza. Yes.
Hii ndio maana halisi ya Connect.
Absolutely, ni maana halisi ya Connect.
Naam, huyu ni Henry Mwinuka miongoni mwa waanzilishi wa Vijana Connect, kazungumza mengi sana, lakini pia natamani kufahamu kidogo, miongoni mwa vitu alivyozungumzia humo ndani ni pamoja na uzalendo. Ukishakuwa mzalendo kuanzia kwenye familia kule, maana kutakuwa na maadili. Tuzungumzie vijana kidogo ambao mpaka sasa hivi hawatambui ile dhima halisi ya uzalendo, lakini pia hata wengine wamekuwa ukianzisha angels kama hizi, lakini pia hawaoni maana ya kujiunga.
Sasa ni mentality, ni fikra au hulka, na ndio maana tumekuja ili kuiondoa. Kwa hiyo vijana tunaamini mabadiliko hayatokei siku moja. Baada ya muda vijana wataanza kuona kwamba kuna haja ya kubadilika kuelekea kwenye huu mwelekeo ambao vijana wengine kama sisi au wewe na mimi tulio hapa tunakwenda. Kwa hiyo tujipe muda, haiwezekani vijana wote wakaenda kwenye uelekeo huo mara moja. Lakini tukiendelea kuonyesha matokeo inawezekana ikawa influence au ikawashawishi vijana wengine pia kuweza na wao kushiriki kwenye hizi shughuli. Lakini tukiwa tunaongea sana maneno, hamna tunachofanya, mimi naamini vijana nao wataona kwamba hili ni jukwaa tu kama jukwaa mengine. Kwa hiyo hili ni jukwaa ambalo nakuhakikishia litakuja kuleta mabadiliko mengi sana kwenye nchi yetu. Na tumeshaanza. Sisi hapa tuongei tu. Hapa tunavyoongea na wewe mashamba tushatafuta mengine tushapata na tunaendelea zaidi. Kwa hiyo kuna vitu tunavifanya tayari hata kabla ya hili kongamano. Lakini tukimaliza hili kongamano pia, kwa sababu sasa tumeshakutana na vijana wengi unaoona humu, tumekutana sana kwenye mitandao, kwenye WhatsApp huko, hatukuwa tumewahi kukutana kwa pamoja. Leo tumekutana kwa pamoja kama unavyoona, ina maana ni mwanzo sasa wa kuanza pia hata kuaminiana. Kwa hiyo tunaelekea mwelekeo mzuri, na mimi ni wasii vijana watumie muda wao kufanya mambo ya tija, wawe kwenye makundi ya vijana ambayo yanachagiza mambo mema na mambo chanya. Ukiendelea kukaa pembeni pia haikusaidii kwa sababu unashindwa kujifunza. Naam.
Shukrani sana mheshimiwa.
Tuko pamoja.
Nikutakie kazi njema.
Asante.
Shukrani sana. Naam, huyu ni miongoni mwa waanzilishi wa Vijana Connect ambaye amezungumza mengi kuhusiana na taasisi ya Vijana Connect. Tumeona kongamano lililoandaliwa siku ya leo linalohusisha na saa za wazee kwa vijana. Mengi yamezungumzwa na wazee wetu ambao wamepita katika sehemu mbalimbali. Wanapozungumzia wazee wetu, yale mwendo umeshaumaliza, sasa watu wanatengezea njia vijana. Hiyo ndio maana halisi. Mimi ni Yusuf Joel, asante sana kwa kuendelea kutazama KAS Media. Nyuma ya kamera ilikuwa ni Shabani kukuletea matukio yote kutoka hapo ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na Facebook, lakini pia YouTube kule tunapatikana kama KAS Media. Kama umesha subscribe, turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinaendelea kutokea hapa. Asante.
KAS Media Infos, Updates, News and Gossip in Town. Yote ndani ya KAS Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.